Karibu. Wow, ni Ulavo Nyamasarya hapa kutoka Tanzania. Nakuletea bonge la tutorial, masomo ya utengenezaji wa filamu. Leo tunaanza program ya Visual Effect. Gani tunaianza leo? After Effect. Moja kwa moja najua utakuwa unapata shida jinsi ya kuweza kuipata hii Adobe After Effect. Wasiliana na mimi nitakusaidia jinsi ambavyo unaweza ukapata After Effect kwa urahisi kwa simu namba 0715336903 na utajua mengi zaidi. Moja kwa moja naenda moja kwa moja kuanza kufungua programu yangu ya Adobe After Effect. Wow. Programu hii itatusaidia kutengeneza vitu vingi sana. Na bila kuchelewa tayari programu yetu imefunguka. Leo nataka nikufundishe introduction ya Visual Effect, mwanzo wa kutumia After Effects. Programu hii unapoidownload inakuwa ni trial, lakini mimi sijali sana kwa sababu sio keen nazo kwa product hii. Hainisumbui kabisa, usiwaze. Nirekebisha kompyuta hivi majuzi, kwa hiyo sijaweka siri. Moja kwa moja ukiwa umefungua Adobe After Effects yako, hii inatumia CC 2015, programu current sana. Da, watoto vipya. Lakini wewe unaweza kuwa unatumia CS3, CS4, CS5, CS6, CC 2014. Mambo hayana tofauti sana, lakini katika hii vision mpya kuna vitu vimeongezeka. Lakini katika vile vision ya CC namba 3 kuna vitu vingi sana vinapelea katika utengenezaji wa effect. Kwa hiyo jaribu sana kutafuta vision ambayo ni mpya, hii hapa CC 2015. Ukifungua programu yako itakuwa ina muonekano huu. Moja kwa moja inatakiwa uende kwa kufungua new comp. New comp hii ndio inatusaidia kuanza kuendelea. New comp unaweza ukachagua frame size yako, yaani unataka upana wa kioo chako uonekane size gani. Mimi naona hiyo kwangu iko poa, napiga okay. Tuna bang duniani baba. Leo kwa sababu nataka nikuonyeshe muonekano mzima huu wa kwenye programu hii na vitu vilivyo, kwa hiyo sintahusika na utengenezaji na naenda na muda. Tutorial yangu nataka nitoe kwa muda wa dakika 15 tu, sipendi iwe ndefu mpaka nikuchoshe mpenzi mtazamaji. Alafu vitu vingine tutaendelea taratibu. Hapa tayari tunaona zimeisha dakika ngapi? 3. Sawa, tunaendelea. Tukiwa tumechukua, ukifungua programu yako inakuja na kakadude haka. Haka kanaitwa selection tool, yani kakifaa ambako kanakusaidia kuchagua kitu chochote humu na kikafanyika. Hii hapa ni display, tunaita display. Katika programu yetu imegawanyika katika vipande mbalimbali, yani viportion. Hii hapa ya katikati tunaita display, yani kioo sasa. Yani hichi kioo kinakuonyesha vitu ambavyo unafanya vinatokeaje. Hii hapa, hii section unaona imecholewa blue hivi, rangi ya blue, mstari wa blue imezungushiwa. Hii tunaita project. Project hii yani inaweka project inaweka sehemu portion ambazo umefungua project, tunajua yani ni kazi. Kazi yako unakuta ipo hapa kwa ujumla. Kwa mfano hii ni project ambayo ina comp namba 1. Kwa mfano nikibonyeza hapa na naweza nikakaribisha comp namba itajipa jina, au unaweza ukaipa jina, tuseme inaitwa Ulavo. Ulavo jina langu hilo. Ah, nimekosea. Ulavo Madini, Ulavo Madini, Ulavo Madini. Tukipiga okay, comp inakuja hapa inajiset tayari. Hii ni project nyingine, hii ni project, hii ni project. Lakini hizi project zikiwa zipo katika project kubwa hii hapa moja, una uwezo wa kuziweka zikashirikiana, kwa sababu Hivi ni viportion vidogo vya ndani ya project, ndio maana vinaitwa comp. Na ukiwa umekatengeneza hivi unaweza ukaleta vitu vingi sana ukakaribisha vikajipanga hapo. Kwa mfano clip za video. Tulete moja hapa kwa mfano. Nichukue kama hii hapa ya jina langu hilo hapo Madini. Nilete hapa. Nikileta inaingia. Nimeichukua tu na kuidondosha hapo. Imeingia tayari kwa sababu imeshaingia. Nipo kwenye nimechagua Ulavo Madini ndo section, alafu nikaileta hapa chini iwe kwenye timeline. Tayari inakuwa ni sehemu ya Ulavo Madini. Unaona? Hapa chini imekuonyesha Ulavo Madini, lakini hapa vile vile kuna comp namba 1. Lakini comp namba 1 hatujaweka kitu. Ulavo Madini tumedondosha, inaitwa Utani. Jini inaenda hiyo. Ukitaka uione unaweza ukaenda kwenye YouTube utaliona hilo ni jina langu tu, na kuna vidude fulani vimetuweza kutengeneza vifano vya effect. Lakini hizo zote tutajifunza ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo ukisha kuleta hivyo, hiyo ni project. Lakini hichi kidude kinakusaidia kuchagua. Kwa mfano niseme nije hapa hii layer hii kwanza ya chini hapa, hii portion inaitwa timeline. Timeline, yani hapa ndo mpango mzima tunaweza tukapanga vitu ambavyo tunaweza tukavifanyia kazi. Kwa mfano vipande vinajipanga. Na hivi vipande unaweza ukavieditia hapa timeline. Kwenye hii comp timeline yake hii hapa, comp hii hapa, timeline yake hii hapa. Timeline. Na hii hapa tumeshasema ni project, hii hapa display. Hii hapa inakusaidia ukijaribu kuona, kwa mfano nisogea hapa mbele, inapima rangi. Kwa hapa kanapima, kanaleta information, taarifa nyingi sana. Ukienda kimantiki zaidi inakusaidia kwa maeneo gani. Uko maeneo gani unafanya nini? Da, kama mafua. Niombeeni jamani, yule hapa Madini. Chini hapa kuna preview. Preview ina maana ukibonyeza play itaanza kuplay. Unaona Ulavo. Na hapo unaweza ukapause vile vile au ukastop. Hapa kuna next, yani peleka luka mbele. Hapa kuna luka mpaka mwisho, last frame. Hapa kuna rudi nyuma mwanzo kabisa. Hapa kuna rudi nyuma hatua kadhaa frame. Alafu hapa kuna library. Library hii unaenda online utapata vitu vingi ambavyo Adobe After Effects wanakuwekea. Hapa kuna effects presents, yani hapa kuna plugins, tunasema kuna plugins ambavyo vimewekwa vya After Effects ambavyo unaweza ukavitumia kufanya mambo mengi. Tutaona jinsi ambavyo tuna bang duniani na eneo hili tutalitumia sana. Hapa ni paint kwa wale wachoraji watatumia, lakini mimi kwa kesi ya uchoraji sitapenda kuionyesha wala sitaki nihusike nayo sana. Niko katika utengenezaji wa filamu, nipo katika utengenezaji wa visual effect. Babu kubwa Ulavo Mr 3D ndo mimi. Tuendelee. Hii inaitwa hand through, yani ni mkono. Kwa kupitia huu mkono tukija katika display yetu, maanake vifaa vyote vinakuwa vinatumika sana kwenye hii display tu. Kwa hiyo ukija kwenye display yetu tukaibeba, unaona tunavyohamisha screen nzima, lakini huwezi ukabeba hichi hapa ukahamisha screen yote nzima, itakuwa ngumu. Na unahamisha basi kwa kufanyaje? Kwa kukliki katika upande wa mouse yako, upande wa kulia. Na usije ukasema mbona mimi nashindwa kuhamisha. Unakuja unaiweka hivi, afu ubonyezi kwenye kidole cha kibatani chako cha kulia, afu unasema sasa nahamisha. Utahamishaje hujabonyeza? Lakini uki right click utapata kuna selection. Kwa hiyo usi right click, una left click unahamisha. Hii hapa inaitwa zoom through. Zoom through. Yaani ku left click ni kubonyeza upande wa kushoto mwa mount yako. Da, sipendi ni waache, unajua. Na nimeahidi kwamba natoa hii tutorial kwa lugha ya Kiswahili. Napenda nchi yangu. Nataka kufanya vitu vikubwa. Nataka Tanzania ipate kutengeneza filamu babu kubwa. Inakuwaje tunatengeneza filamu za ajabu ajabu? Nataka familia ya Tanzania zitiishi. Sifanye manuvu. Hii ni zoom through. Hii zoom through inahusika kuweza kufanya kioo chako kipana. Unaona, ukiklik tu upande wa kushoto mwa mouse yako kinazidi kupanuka namna hiyo. Ukitaka urudi katika hali halisi ulivyokuwa, unakuja hapa selection to fit, kioo kinarudi katika hali ya kawaida. Lakini kibonyeza hiki hapa kinaitwa rotation through. Hichi kinakusaidia unageuza hichi clip yako ambayo umechagua. Unaona, Unaweza ukaigeuza kwenda vyovyote unavyotaka, lakini umebonyeza upande wa kushoto mwa mouse yako ndio unaweza ukafanya hivi kwa kusukuma mouse yako. Kama hujabonyeza itakuwa ngumu. Hii hapa ni kamera. Hii kamera tunaitumia kwenye 3D. Sasa sitapenda kwa sababu hatujafikia kwenye 3D. Tukifikia tutaiangalia jinsi inavyoweza kufanya kazi. Alafu hii hapa nayo vile vile sitaiongelea. Hii hapa inaitwa sana sana hii inaitwa, zinahusika na ukataji wa vipande rectangular tu, yani kona nne, mraba sijui mraba sijui mstatili. Ukichora hapa kama umebonyeza kwa kubonyeza upande wa kulia wa kushoto mwa mouse yako inakutengenezea kitu kinaitwa hapa chini mask. Tayari kinajitokeza hapa chini. Kwa mfano hapo kiko add, ndio maana kamekata kadogo. Hapo nikibadilisha hapa nikasema subtract, utaona inaacha eneo la nje inaleta eneo la ndani na nani. Niseme nane. Nane hapo unakuta hamna ambacho kinafanyika. Unaweza vivyo ukabadilisha rangi, ukasema labda ionekane na rangi gani, let's say blue bwana, tupendi hiyo rangi. Kwa hiyo mchoro unaonekana kwa rangi hiyo. I like it, I like it. Kwa kutaka urudishe hali ya kawaida unaweza ukaundo. Hiyo nimeshamaliza. Sidhani kama kuna haja ya kuweza kuongelea zaidi, tutaiona mbele. Hii nayo ni pen tool, inahusika tu, inafanya kazi sawa pana na hichi kidude hapa cha rectangle. Yenyewe unaweza ukachora unavyotaka wewe mwenyewe, hata kona ngapi, it's up to you, na inafanya kitu kama hicho. Pale utakapounganisha inakukamilishia umbo ulilolichora. Hii hapa ni title. Hii title ndio inatusaidia kuweza kuandika maandishi. Kwa mfano Nyamasaria, the big name. Nyamasaria. Unaona, kubonyeza kwenye title tayari hapo nimeshaandika Nyamasaria, na kwa kutumia hii selection tool, yani ya kuchagua na kuhamisha, na uwezo wa kuihamisha nikaiweka popote pale ninapotaka. Tayari unaona Nyamasaria inatokea. Ukibonyeza caps lock, yani kwenye kompyuta yako, itasababisha ya maandishi, itafikia kipindi kompyuta yako itakuwa haionyeshi kitu chochote kwa sababu umebonyeza caps lock. Kwa hiyo itakiwa ubonyeze hiyo caps lock, unaona itakuletea matatizo ukiplay. Kishamaliza kuandika maandishi inabidi tena ubonyeze caps lock kuje herufi ndogo ili kompyuta iweze kuonesha vizuri. Hilo tatizo lipo kwenye Adobe, sijui ni kwa nini. Utajaribu kuwapigia simu uone au andikie message, labda unaweza ukaelewa kile ambacho kinaweza kikafanyika mbele. Haya, nimekumbuka huna namba zao, nitakutumia mwishoni. Aya, ukija hii inaitwa brush tool. Mimi nimesoma michoro kikweli, sihusiki na maandishi. Utakuja kama utakuja kutaka utanitafuta baadaye au nitaleta kwenye tutorial ya michoro na masuala ya flash player nini nini. Ila sasa hivi siwezi. Yote paint haiwezi kuhusika, ufuto yote siwezi kuhusiki nayo. Nitakuja kuhusika na kitu kinaitwa rotoscope, rotobrush. Hii hapo tutaitumia, lakini kwa sasa hivi ni idea kubwa sana, hatuwezi kwa wala hii pen tool na yenyewe ni idea kubwa sana ambayo hatuwezi tukaitumia sasa hivi. Nikiangalia dakika zangu ziko 12 bado zinaniruhusu. Kipi tunaweza tukafanya hapa basi kwa dakika hizi 12? Sababu kile nilichokuwa nimepangilia kuwafundisha sijui nimeenda kasi, sijui imekuwaje, nimemaliza. Ni introduction tu. Nimemalizaje? Mbona nimeenda ngoja turudi hapa kwenye maeneo ya comp. Kwa hiyo ukiangalia comp hii ina kazi, hii haina kazi. Lakini nimekuambia unaweza ukazihusisha na zikafanya kazi pamoja. Kwa mfano tuchukue hii comp, niende kwenye maandishi ambayo nimeshakuelekeza, niandike hapa kwa mfano nani napenda sana mke wangu anaitwa Sofia. Sofia, tuandike jina lake. Inakuwaje hii H? Hii H ina matatizo gani kwenye keyboard yako? Hii H imekataa basi. Inanionea gere mke wangu jina lake. Ngoja nibadilishe jina lake, jingine anaitwa Queen. Queen yule hapo. Hata Q haifanyi kazi. Sasa itakuwa balaa. Mama na Q haifanyi kazi. Hizi zote ambazo zifanyi kazi unakuta zina command kwenye keyboard. Sasa sijui kwa nini zimeingiliana. Sijui jinsi gani naweza nikazifanya hizi zitambue ziwe na akili. Ila hamna shida. Tutazifanyia kazi. Queen. Basi bana. Niandike tu my wife. My wife, afu niandike, labda nataka Kiswahili, niandike Sofia. Kwa Kiswahili, jina la mke wangu. Hii ni kompu imeshakamilika. Jina tunaweza tukalihamisha kwa kuchagua na kuliweka. Tunatoa caps lock ili maandishi yaonekane. Nikija hapa kwa mfano, alafu nataka nilete jina la mke wangu kwenye kompu ile nyingine, naichukua hapa ilipo comp number 1, alafu naileta labda naiweka kwa hapa juu. King, utaona inajitokeza my wife Sophia. Dakika zimefika ngapi jamani? Mbona hizi dakika zinaenda taratibu? 15 cash. Na tutorial yetu itaishia hapo. Ulavo Madini hapa. Ukitaka kuwasiliana na mimi kwa vitu vingine vigongo vikubwa vikubwa duniani, wasiliana na mimi kwa simu namba 07 15 33 69 03 kwa wale walioko Tanzania. Kwa wale ambao hawako Tanzania, labda mtaanza na plus, mnaweka vile viingizi vya nchi yenu mliopo, alafu ndo unaendelea na namba zangu za simu ambazo ni kuanzia 7 15 33 69 03. Utanipata. Au unaweza vile vile ukanitafuta katika YouTube yangu ukaniandikia kama comment au ukaniandikia kama ombi. Nitakuwa na visit YouTube yangu naangalia kila siku, nitakuwa naangalia. Na kama kutakuwa kuna taarifa usijali, mimi sina roho mbaya kiasi hicho, nitakujibu. Ni Ulavo Madini hapa bwana, napenda sana hii.